Kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa, naomba nitoe taarifa fupi kuhusu ugonjwa wa Mpox. Mheshimiwa Mwenyekiti, ugonjwa wa Mpox huambukizwa na virusi ambavyo vinajulikana kama monkeypox virus. Ugonjwa huu unaambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, lakini pia unaambukizwa kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa mwingine kupitia kugusana na mtu aliyeambukizwa au vifaa vilivyotumiwa na mgonjwa, kwani majimaji ya mwili na vidonda au vidonda vya mtu aliyeathirika hubeba vimelea hivi vya Mpox. Kutokana na ongezeko la visa hivi katika nchi za jirani, imekuwa ni muhimu na ni wajibu wetu kabisa kujadili hali ya sasa na kuweka mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, dalili za ugonjwa wa Mpox ni pamoja na maumivu ya kichwa, maumivu ya misuli, mwili kuwa dhaifu na uvimbe wa tezi za mwili. Dalili hizi zinafuatiwa na kutokea vipele ambavyo vinaweza kuanzia sehemu za siri na kuenea usoni na hatimaye mwili mzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi sasa hakuna mgonjwa aliyegundulika wala kuthibitika kuugua ugonjwa huu katika taifa letu na katika mkoa wetu wa Singida kwa ujumla. Wahisiwa wa ugonjwa wa Mpox wanatambuliwa kwa dalili nilizozitaja hapo juu, lakini pia historia ya kusafiri au kuwa karibu na mgonjwa mwenye dalili hizo pia huongeza uwezekano wa mgonjwa kuwa na ugonjwa huu. Ikihisiwa hivyo, basi wataalamu tunachukua sampuli na sampuli hizo tunazisafirisha hadi maabara kuu ya taifa ambavyo vipimo hivi hufanyika na majibu hutolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kujikinga na maambukizi dhidi ya ugonjwa wa Mpox ni muhimu kwa watoa huduma za afya na umma kwa ujumla. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba tunajipanga na changamoto hii ili isiweze kutokea katika eneo letu. La kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kuhimiza kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia maji tiririka na sabuni, lakini pia tuendelee kutumia vitakasa mikono kwa maana ya sanitizers. Lakini pia utamaduni wetu ni kupeana mikono. Kwa hali ilivyo katika namna unavyoambukizwa ugonjwa huu, tunashauriwa kuepuka kabisa kupeana mikono wakati wa kusalimiana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa hakuna matibabu ya moja kwa moja ya kutibu ugonjwa wa Mpox, huduma zinazotolewa zinalenga kutibu dalili zinazoambatana na ugonjwa huu kama vile kupunguza maumivu na homa, kudhibiti maambukizi ya bakteria kwenye vidonda na kutoa msaada wa lishe na maji yanayopotea mwilini. Hivyo ni muhimu kuwahi matibabu ili kuepusha athari za ugonjwa huu ambapo mara nyingine pia huweza kupelekea kifo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi sasa mkoa unaendelea kuchukua tahadhari na kupanga mikakati mbalimbali ikilenga kuzuia ugonjwa huu. Hatua ambazo tumeendelea kuzichukua kama mkoa mpaka sasa ni pamoja na kuimarisha ufuatiliaji kwa kutumia mifumo ya ufuatiliaji ya afya, lakini hii pia ni pamoja na kuimarisha mfumo wa utoaji taarifa wa magonjwa ya kuambukiza, lakini pia tumeendelea kukumbushana kama wataalamu kuzitambua dalili za ugonjwa wa Mpox. Tumeendelea pia kuongeza uelewa kwa umma kupitia vipeperushi, lakini pia na elimu ambazo tumeendelea kutoa katika vituo vya kutolea huduma. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepeleka maelekezo rasmi katika halmashauri zetu yanayolenga pia kuimarisha ufuatiliaji, kuainisha mahitaji halisi ya dawa, vifaa tiba na vifaa vingine vya kujikinga na maambukizi, lakini pia kuwasilisha miongozo ya matibabu ya ugonjwa huu na kuimarisha timu zetu za dharura na pia kutoa mafunzo kwa watoa huduma. Licha ya maandalizi haya ambayo tunaendelea kuyafanya, bado tuna uhaba wa vifaa vya matibabu na vifaa vya kujikinga ambavyo tungependa, kwa vile tuko na wadau wetu leo hapa, tungependa wadau wetu waweze kusaidia katika eneo hili ili tuwe katika hali nzuri ya kukabiliana na ugonjwa huu. Mahitaji zaidi yapo katika kupata vifaa kinga kwa ajili ya kutolea huduma kama vile PPE, Ndoo za kunawia zenye koki, maski, gloves, sabuni na vitakasa mikono. Aidha, bado tuna uhitaji wa mafunzo kwa watoa huduma ambao pia tunahitaji kwa uwezo kuhusu ugonjwa huu na namna ya kuhudumia mgonjwa. Lakini pia elimu kwa jamii bado inahitajika kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mpox ni ugonjwa unaoendelea kuenea katika nchi mbalimbali zinazotuzunguka na visa vinaendelea kuongezeka siku hadi siku. Ushirikiano kati ya serikali, wadau wote, watoa huduma na jamii utatusaidia na kutuhakikishia kuwa tunaweza kudhibiti maambukizi haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufupi na kwa niaba ya Katibu Tawala wa Mkoa naomba kuwasilisha na nashukuru kwa kunisikiliza.